Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kumshukuru tena Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kunifikisha wakati huyu au kunionyesha siku ya leo ningali hai, na wewe msikilizaji wangu ungali hai. Mimi na wewe sio kwamba tuliwazidi wengine, wale wenzetu, wale tunaowafahamu, ndugu zetu, jirani wema, au wafanyakazi wenzetu, watumishi wa Mungu wenzetu, warafiki ambaye tunaofahamu kwamba wamekwisha badilisha majina yao na kuitwa marehemu. Naamini kwamba ni kwa neema tu nione siku ya leo, na wewe mtoto wa Mungu ni kwa neema tu. Basi tuende mbele za Mwenyezi Mungu tuseme asante na tutende mema kwa wakati huyu ambaye ametupa tena. Hatuwezi, tunahitaji Roho wa Mungu, Roho kiongozi ambaye Yesu alituambia kwamba atatupa msaidizi. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tuombe kabla ya kuendelea na neno lake, kusikiliza ujumbe wa leo au na kuendelea na maombi. Karibuni tujinyenyekeshe mbele za Mwenyezi Mungu tuombe kibali kamili. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo aliyo hai, ninakuja mbele zako mimi pamoja na msikilizaji wangu, ninasema asante. Asante Mungu wetu, tunakuhimidi, tunakushukuru. Asante kwa kutuwezesha na kutupa kibali. Kulala kuamka ni kwa neema yako. Basi tunakushukuru na tunaukabidhi wakati huyu ugatawale. Tawala mtoto wako mahali popote alipo, ikiwa ni usiku, ni jioni, mchana, basi anakurudisha shukurani na kusema asante kwa kumuwezesha. Baba, ninaukabidhi watoto wako wote katika pande yine, tunasema asante. Tunajua sio ujanja tumetumia, sio uwezo wetu, sio akili yetu, au sio fedha tungetumia ili tuweze kuiona siku ya leo. Wengi wamejaribu lakini hakuwezekana, wamekwisha patisha majina ya kuitwa marehemu. Sio kwamba tulikuwa waadilifu kuwazidi au wao walikuwa wenye dhambi kutuzidi. Hapana, tunaamini kwamba yote natendeka kwa mapenzi yako. Basi e Mungu, ninakuja mbele zako katika jina la mwanako Yesu Kristo. Ninasema Bwana Yesu, nifinyange nikanyange. Ninatazama msalabani, ninasogelea kiti chako cha msalaba, ninajua na ninasogelea Kalvario. Wewe ambaye tuliopewa anaoshughulika na dhambi, naomba nioshe nitakase. Ninaishi katika ulimwengu ambao ni wenye dhambi, ambao umejaa uovu, umegeuka kuwa Sodoma na Gomora. Ninayoyatazama ni machafu, ninapowakanyaga ni hachafu. Bwana, naomba unioshe nikanyange nifinyange. Moyo wangu uko wazi, fua moyo wangu nami nitafuika. Nifue kama mfuaji anavyofua nguo ikakuwa nyeupe. Fua moyo wangu kwa damu yako ya thamani. Endelea kuninyunyuzia matone ya damu, endelea kunifanyanga na kunikanyaga Bwana Yesu, maana ambapo sikuweza kuwajibika kama mtumishi, maana ambapo sikuweza kutimiza au kushughulikia watoto wako wa kiume na kike kama ungetaka niwashughulikie, ninaomba nioshe, nifinyange, nikanyage, nitakase kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu kwa damu yako, endelea kuniweka huru. Asante kwa kunipa na kibali muda na saa yeye. Basi niwalete watoto wako wa kiume na kike. Ninapenda Bwana Yesu kama umuoshe na umutakase mtoto wako anaojinyenyekeza, anaojiweka wazi, anayetamani damu yake muoshe, musafishe, anaosogelea kisima cha utakaso, musafishe na muoshe Bwana Yesu. Endelea kumuosha na umfinyange, fua moyo wake ili natakuwa safi, ila kuja mbele zake ili maombi yake asikuwe kelele, lakini apate kibali mbele ya utukufu wako. Asante Bwana Yesu. Basi e Mwenyezi Mungu, ninaomba unijaze tena maarifa, roho ya maarifa, roho ya hekima katika muda na saa hii, niongoze na niwezeshe. Niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa ajili yangu. Nikuwe chombo na utimize huduma yako. Chukua nafasi, niwe chombo tu. Takasa midomo yangu Bwana, nisiseme, lakini wewe useme ndani yangu. Neno hili iweze kuwafungua watoto wako, iweze kuwaweka huru, iwatie nguvu tena watumishi wako, iweze kuwainua na kuwapa moyo ili kukaza mwendo katika safari yetu ya kuelekea mbinguni.
Naomba Mwenyezi Mungu iwe kama nuru iangazavyo ndani ya giza, iweze kuangaza neno lako ndani ya mioyo ya watoto wako. Asante. Na ndio maana ninafunga utawala wote wa Ibilisi. Shetani akasikie na watawala wake wote hawana mamlaka, kwa kuwa ninafunga milango yote ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Raka sirikata rikasako roko terikisaka. Asante Mungu, pokea sifa, utukufu na heshima ni vyako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Naamini kwamba kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliweza kuitia watu kuishi kwa neno kama alivyosimamia neno la Mungu kutoka katika kitabu waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21 hadi wa 24, ambaye aliitia tuishi kwa neno, neno tuliishi kwa matendo. Kama akasema katika mfano amri za Mwenyezi Mungu tuzipeleke kuziishi kwa matendo. Akasema kama amesema neno la Mungu inasema usizini na ujiepushe na ukakimbie, kama maandiko yanavyosema katika waraka wa kwanza wa Korinto sura ile ya 6 mstari wa 18, kimbia usharati, ninakimbia njia zozote inayokukuelekeza kwenda ukuangusha katika hali ya uzinzi. Mtumishi wa Mungu aliendelea tena kusimitiza na kusema kwamba lazima tuweke neno kwenye vitendo, lituongoze, ongoza akili zetu, ongoze fikirio zetu, lifunge neno lako ndani, neno la Mungu ndani ya moyo wako. Simamia neno unapoamuka, unapotembea, katika matamko yako, katika mazungumzo yako, simamia neno. Neno la Mungu kama mtumishi alivyosema, ndiyo Mungu mwenyewe. Tukiweka neno, tusiwe wa Kristo kwa maneno tupu. Mtumishi wa Mungu alisema, tusiseme sisi ni wa Kristo kwa midomo, haitawezekana. Ukristo wako utakutawala, lakini peleka yale Ukristo wako uonekane katika matendo, na ndiyo na watakapoona watasema kweli, yule ni mtoto wa Mungu, yule amemfahamu Mungu, yule amemjua Mungu, yule alishampokea Kristo, amepokea wokovu. Tumusifu Yesu Kristo. Huo ndio ujumbe ambaye mtumishi wa Mungu alioleta siku ya leo. Aliitia, alisikitiza watu tusome neno la Mungu, tupende kusoma neno la Mungu tena. Tusisome kama vile watu wanaosoma magazeti. Ukisoma magazeti itakuwa ni bure, lakini neno lisikitia kusema kwamba tazama, tukuwe watu wa kuishi neno, tusikuwe kama mtu anapokwenda kujiangalia kwenye kioo, baadaye kuangalia sura yake, baada ya muda kitoka anajisahau jinsi alivyokuwa anafanana. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu tuishi tukisimamia neno. Neno la Mungu ikuwe chakula bora, iwe ndani ya moyo wako, iwe ndani ya akili yako, iwe ndani ya fikirio yako. Mahali popote unapokuwa, simamia neno. Mahali pale kazini, mahali pale uko kazini, simamia neno. Mahali ulipo katika huduma, simamia neno. Mahali popote unapokuwa, mtoto wa Mungu, usimamie neno la Mungu. Neno la Mungu ndiye Mungu. Peleka neno la Mungu katika vitendo. Kama umeahidi, umekataa kusema uongo, ujiepushe na uongo, usishuhudie uongo, jiepushe. Kama umetoka katika hali ya uchawi, umesema sitakuwa mshirikina tena, usirudie tena, usifikirie tena, ukaishe kwa neno, ukasimamie neno la Mungu, ndiyo itakuwezesha kushinda hivyo vishawishi, hiyo mitego ya ule mwovu shetani. Ndio maana wengi ninawaambia wanaosumbuliwa na uzinzi, ukisoma katika waraka wa Wakorinto wa kwanza sura ya 6, ukiisoma kwanza, ukiendea kwanza hata mstari wa kwanza na ukiendelea kusoma, utaona kwamba itakusaidia unapoona kwamba mwili wangu sio mwili wangu, sio mwili wangu, hii ni hekalu ya Roho Mtakatifu, basi nichukue hekalu ya Roho Mtakatifu niunganishe na kahaba. Hasha, hasha! Na utaogopa, na utakapoendelea katika hali hiyo utasimama, utaacha mawazo. Isha kwa neno. Neno itakusaidia kuokoa, kukuepusha kuanguka kwenye dhambi. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini usipoishi kwa neno, itakuwa vyepesi, itakuwa vyepesi kuendelea kudondoka, itakuwa vyepesi. Ndugu zangu, watoto wa Mungu, tusimamie neno siku kwa siku. Angalia neno na utembea nalo. Na ndio maana mtumishi wa Mungu alisikitisha sana kusema kwamba tuishi kwa neno. Neno tuipee katika matendo. Tukikuwa kusikiliza tu. Mara nyingi unasikia, inawezekana ninaongea mara nyingi siku 5 kwa wiki, lakini unasikia tu kama we ni msikilizaji tu, lakini upeleke katika matendo haitakusaidia. Na Kristo akikuja atakukuta vile vile. Unasikia acha na uongo, haupelekwa neno sema lazima nijitenge na uongo. Neno la Mungu nasema usishuhudie uongo. Neno la Mungu nasema nisifanye uzinzi. Neno la Mungu nasema Mungu apendezwe na mwenye hasira na mwenye kiburi na mwenye majivuno. Lazima niache na niishe kwa neno. Lakini ukiendelea tunasikia unaendelea kawaida, utaendelea kawaida na kuendelea. Hapana, naendelea uzinzi kusonga mbele, uongo kusonga mbele, rushwa kusonga mbele, kiburi kusonga mbele, majivuno kwa ajili ya cheo uko nacho, kwa ajili ya akili uko nazo, au unaona kama wengine unawazidi, unasema unaona wewe ni mzuri kuzidi wengine. Tumusifu Yesu Kristo, na Kristo atakukuta ungali katika hali hiyo. Utaenda wapi? Utaenda wapi? Jana nilisema na leo ninasema, lazima tuzidi kujitengenezea nyumba, tujenge nyumba. Kristo akija muda wowote akute nyumba yetu imekamilika. Basi mtoto wa Mungu, na neno la leo naenda kutusaidia tena, ende mbali na neno hili ya mtumishi wa Mungu. Na neno la leo na tena inatuitia sana sana watumishi wa Mungu, lakini inaongelea tena na kujuu ya wengine, lakini sana sana katika changamoto tuzidi kusimamia na ungana na neno hili katika matendo, na ndio wengi watakapoona, hata wakikusingizia, lakini wakiangalia matendo yako wataona kwamba huyu alishamfahamu Mwenyezi Mungu. Neno la yetu natoa katika waraka wa Petro kwanza sura hiyo ya pili, nasoma mstari wa 11 hadi wa 12. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema watumishi wa Mungu. Wapenzi wangu, na wasihi nyinyi kama wageni na wakimbizi hapa duniani, acheni na tamaa za mwili ambazo hupingana na roho. Mwenendo wenu kati ya watu wasiomjua Mungu unapaswa kuwa mwema kabisa, ili hata watakapowasingizieni kwamba munatenda mabaya, waweze kutambua matendo yenu mema, na hivyo wamtukuze Mungu siku ya kuja kwake. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa ujumbe huu wa neno hili. Naamini kwamba neno la Mungu inakuja tena utusaidie na kutuonya. Nasa watumishi wa Mungu katika siku ya leo, wengi wanaokumbwa na changamoto na matatizo na shida, hao wengi wanawakatisha moyo, lakini neno la Mungu linakuja kukutia nguvu tena, ili uendelee kusimama na kuendelea kazi ya Mwenyezi Mungu. Usione hofu, usione haya kumtangaza Kristu, kumshuhudia mfalme wa wafalme ambaye amejitoa kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Tumusifu Yesu Kristu. Wapenzi wangu, nawasihi Nyinyi kama wageni na wakimbizi hapa duniani. Mara nyingi nimesema na kila wakati ninasema mimi ni mkimbizi, lakini neno la leo, siku ya leo, inakuja kukwambia waziwazi, mimi ni mkimbizi na wewe ni mkimbizi. Mimi ni mgeni na wewe ni mgeni, baba, kijana, binti, hapa duniani. Sasa kama ninajua ninasema kwamba mimi ni mgeni, mimi ni mkimbizi, inanipasa nitengeneze maisha yangu. Inamaanisha gani? Ina maana gani? Mahali ninapokaa siyo makao ya kudumu, siyo makao yangu. Tunajua kwamba wakimbizi, serikali inavyoamuru inaweza kaamuru kusema kwamba kuanzia tarehe fulani au kuanzia mwaka fulani au kuanzia mwezi fulani au kuanzia wiki fulani sitake mkimbizi tena. Inaweza naamuru, inawafukuza, inawaondoa, inawaondoa. Angalia, tuchukue mfano Malawi, inaondoa, inawafukuza mkimbizi. Maana yake mahali ulipo ni mahali ya muda, ni kama vile mtu anavyokodi nyumba. Unakodi nyumba, lakini unajua hii nyumba hii si nyumba yangu. Muda na muda mwenye nyumba anaweza kusema ninahitaji nyumba yangu, anaweza kuondoa, anaweza kufukuza. Tumusifu Yesu Kristo, tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana na sisi tulivyo, ndivyo nilivyo mimi na wewe, baba, kijana, binti, mimi na wewe ni wakimbizi hapa duniani, siyo makao yetu ya ukaa milele. Na ndio maana inatupasa tukuwe na utaratibu, inatupasa tuangalie mwendo yetu. Niangalie mwendo wangu, uangalie mwendo wako, uangalie mawasiliano yako na Mwenyezi Mungu kama iko sawa. Tumusifu Yesu Kristo. Ndiyo maana lakini naendelea kusema kwamba acheni tamaa. Kwa sababu ya hivyo, acheni tamaa, tamaa za mwili ambazo zinapigana na roho, tamaa za mwili ambazo zinapigana na roho, tamaa za usharati, tamaa za uzinzi, kutamani mambo, kuwa na majivuno, ushirikina, wizi, kutamani utajiri kupitia njia zisio rahisi, zisizompendeza Mwenyezi Mungu, uongo, kiburi, uwaje, ubaguzi wa kabila. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu siku ya leo ujumbe unakuja kukusaidia wewe mtoto wa Mungu na usikia. Angalia jinsi unavyoishi, ukijua kama mimi ni mkimbizi, ukijua kama wewe ni mkimbizi, ukijua mahali ulipo. Halikuwepo wengine kama nilivyosema, halikuwepo waheshimiwa wengine, halikuwepo warais wengine, halikuwa wakurugenzi wengine wakubwa, halikuwa wenye akili wengine. Lakini leo wanaitwa marehemu. Mimi nilikuwa na wazidi nini? Mimi ninawazidi nini? Na wenyewe walikuwa na elimu. Halikuwepo watumishi wa Mungu wengine, halikuwa watumishi wa Mungu, lakini leo wanaitwa marehemu. Mimi ninawazidi nini? Ninajua mimi ni mkimbizi, mimi niko safarini, mara ambapo mimi kama mpangaji. Basi tuweze kupiganana, tuache tamaa, tujitenge na tamaa, tujitenge na uovu, uovu unayoweza kututenganisha na Mwenyezi Mungu. Ndio maana nisema neno hili naungana na lile neno mtumishi wa Mungu alichosema. Tuishi kwa neno, tukubali kumfuata Kristo, tuishi kama wale waliomfahamu Mungu, tusiishi kwa woga, tusimamie ukweli, tupiganie ukweli. Mara nyingi wengi wanaukimbia ukweli, lakini mtoto wa Mungu ninakutuma, pigania ukweli hadi kufa, hadi siku yako ya mwisho. Mwendo wako onekane, matendo yako aonekane, yungane na mwendo wako. Na ndio maana maandiko yamesema kwamba hata wakikusingizia, lakini matendo yako ndiyo Atamtukuza Mwenyezi Mungu watakapoona matendo yako, na watainua, watamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wewe mtoto wa Mungu mahali ulipo, kwa sababu atasema kweli yule matendo nayo yaishi, anaishi matendo ya mtu ambaye amemfahamu Kristo, amepokea wokovu. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, ndio maana siku ya leo tena tunasikia kwamba tuache na tamaa zinaopigana na roho. Roho inaweza, kama vile Mungu, kama vile Yesu alivyomwambia Petro alipotoa ugusali Gethsemani, alimwambia hamkuweza kumaliza, hata uweza kumaliza na saa moja kiomba, ombeni. Mwili ni mdhaifu, roho inaweza, lakini mwili ni mdhaifu. Bila maombi haitawezekana, bila kuishi kwa neno, bila kuishi neno. Ishi kwa neno kama mtumishi wa Mungu alivyosema katika matendo. Peleka neno la leo, nakwambia leo ukuwe makini. Angalia tamaa, tusiishe kwa kutawaliwa na tamaa. Katika hicho kitabu hiki katika Petro huyu waraka wa kwanza wa Petro sura hiyo hiyo ya 4 mstari wa 2, ndipo anasema kwamba sasa muda unaobakia, anasema kwamba tangu sasa basi maisha yaliyobakia kuishi hapa duniani yanapaswa kuongozwa na matakwa ya Mungu, siyo tamaa za kibinadamu. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Muda ambaye ninabakiza, muda ambaye unabakiza mtoto wa Mungu mahali ulipo, sijui unaishi katika hali gani. Inawezekana unaishi wewe ni kahaba, unaishi katika hali ya kujiuza, unaishi hali katika wewe ni mwizi, wewe ni wa kuchonganisha, wewe ni mwenye jarusi, una wivu, una wivu kwa mambo, unaonea wivu wengine, una jarusi, unaishi kwa maisha ya wizi, ya uchawi, ya ushirikina. Ungali unaangania, haujavua moyo wako, haujavua nguo ya wizi, haujavua wa moyo wa wizi, wa ushirikina, moyo wa uchawi, moyo wa usharati na uzinzi. Roho yake inazidi kuwaka uzinzi, unasikia mwili unawaka. Nilisema mara nyingi watumishi wa Mungu wapo hawakusaidia. Hiyo roho inayowaka ya usharati iangamizwe ndani yako. Uishi kwa neno, uishi kwa matendo na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio roho inapigana na roho ya Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu Jesca ndiye alisema kwamba haiwezekani Roho Mtakatifu ataweza kukaa ndani yako, hataweza kupata nafasi yako ndani yako. Ungali muongo, ungali mzinzi, ungali msharati, na huku naomba Roho Mtakatifu atapata wapi? Yeye ni mtakatifu, jina inaitwa ni mtakatifu. Yeye ni mtakatifu, hawezi kukaa katika takataka, hawezi kukaa mahali ambapo sio hatakatifu. Tumusifu Yesu Kristo. Wasikudanganye, ni lazima ukweli usemwe, ni lazima ukweli usemwe. Na ndio maana Mungu anatuelekeza waziwazi tujue kama tamaa inapiganana na roho. Na ndio maana tusipoishi kwa neno kama mtumishi wa Mungu alivyosema, tutashindwa. Kama nisiposimamia neno siku kwa siku, siweze kufanya, nashindwa. Usiposimamia neno kwa neno siku kwa siku, unaposikia ujumbe upeleke katika matendo, utashindwa. Kwa sababu adui wetu anazunguruka kama nguruma, anafutafuta mawindi ya kumeza. Ndiyo maana mtoto wa Mungu inatupasa tusimama imara. Angalia mahali unapoishi, adui wako iko mahali hapo, ipo hapo ofisini unafanya kazi, mahali ulipo. Lakini tujue tukiomba tutaishi kwa amani. Sio ipi utasema kama utamuona anatembea, anaishi ndani yetu, ndani ya mazungumzo. Unavyosegenyea mtu mwingine, unavyomuonea wivu, unavyomuonea wivu, unavyomuwazia kumuua, unavyomuwazia vibaya, ujue kwamba shetani ameingia ndani yako, ameingia ndani yako. Jarusi, uchonganisho, hayo zote ni kazi za ule mwovu shetani. Tuangalie, tuishi na neno. Na ndio maana mtoto wa Mungu siku ya leo neno hili linakuja kukusaidia, inakuja kukutia nguvu tena, ili uendelee kusimamia imani. Angania imani yako, angania wokovu wako. Usikubali mtu yoyote akunyang'anye wokovu, usikubali unyang'anywe. Simamia neno la Mungu, Sema nimempata. Umepata wokovu na ukausimamie. Ni wengi wanaotamani lakini bado kuupokea. Wewe ambao umepata kwa neema tu. Ni kwa neema, hakuna lolote uliyotoa, lakini ni kwa neema, kwa sababu Yesu ametupenda, aliyoifungua njia kuelekea mbinguni kwa wale wote wanaoiamini, kwa wale wote wanahitaji. Lakini kwa wale wasioamini wanajiangamiza wenyewe, wanaifunga wenyewe. Jina la Yesu lipewe sifa. Neno la Mungu iliendelea kusema kwamba basi tuachane na hivyo, tujitenge na tamaa za mwili, tujitenge na uovu wote. Matusi anatokea wapi? Kwa nini hausamehe? Lakini unaelekea unaendelea kuomba. Kuna mtu bado hujamsamehe. Kuna mtu unaweza unaogopa kuomba msamaha. Kwa nini unaogopa? Kwa sababu na tukienda kuomba msamaha utafunguliwa. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini Ibilisi atakuonesha kama pana, utazaraulika. Hapana, huwezi kumuomba msamaha yule, ninazaraulika. Tumusifu Yesu Kristo. Ibilisi ni mjanja, anapitia mbinu zote. Lazima tujue mbinu zake, na ndipo tutapigana naye. Tunaopigana sio wa roho, sio wa damu na mwili, ni roho za sehemu mbaya, ni upepo, ni mapepo mabaya. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu tunasikia kwamba maisha yote tunayobakiza hapa kuishi hapa duniani, tuishi kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu, sio kwa tamaa, sio kwa kutenda maovu, sio kwa kutenda dhambi. Kama nilivyosema zamani katika waraka wa Yohani wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 6, wewe unaosema kama unaungana na Mungu unapaswa kuishi kama vile Kristo alivyoishi. Haleluya, haleluya. Basi mtoto wa Mungu, siku ya leo uweze kujifunza. Ndio maana neno la Mungu mstari wa 12 nasema kwamba mwendo wenu kati ya watu wasiomjua Mungu unapaswa kuwa mwema kabisa, ili hata wakiwasingizieni kwamba munatenda mabaya, waweze kutambua matendo yenu mema. Haleluya, haleluya. Mwendo wako mtoto wa Mungu ambaye umepata wokovu, ambaye umemfanya Bwana Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapaswa kuwa nuru, unapaswa kuwa nuru, unapaswa kuwa mwema. Matendo yako ndiyo yataonekanisha kwamba wewe ni Mkristo, wewe umemjua Kristo, wewe ni mtoto wa Mungu. Matendo yako na ndio maana ndiyo anaweza kuhukumu, ndiye anaonesha kwamba yule anajifanya, yule bado hajamjua Mwenyezi Mungu, hajamjua Kristo, lakini ni Mkristo kwa mdomo. Na ndio maana ninasema hayo lazima kwishi ya kuwa Wakristo kwa mdomo, lakini Wakristo kwa vitendo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, sijui uko mahali wapi unavyonisikiliza leo, useme kwamba nimekataa kwa Mkristo wa kwa maneno tupu, ninaenda kwanza kuishi kwa neno, naenda upeleka kwa matendo Ukristo wangu. Na ndio maana nasikia nasema kwamba hata watumishi wa Mungu au wenye huduma, mahali ambapo mnasingiziwa, mahali ambapo mnasemwa vibaya, wanawatamkia mabaya, lakini endelea kusonga mbele. Neno la Mungu linasema songa mbele, endelea kutenda mema. Hii mema yenu, matendo yenu mema atashuhudia na mbele za Mwenyezi Mungu kwa sasa, lakini hata na siku ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndio maana usiogope. Ni lazima usingiziwe, ni lazima wengine, sio wote wataupenda, kwa sababu kipendwa na wote haitakuwa duniani, utakuwa umefika mbinguni. Mahali hapa lazima kuna ambao hawatafurahishwa na unayoyafanya. Kumbuka wakina Paulo, kumbuka wakina Petro waliokuwa wanatangaza hata ujumbe. Kuna wengi waliokuwa wanaupokea, kuna wengine walikataa kuupokea na kutafuta jinsi ya kuwashika.
Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana inakupasa uishi hayo ukiyafahamu, ili uendelee kutenda mema, ili uendelee kusonga mbele, ili uendelee kuangania imani yako bila kuwa na hofu, bila kuwa na woga, ukijua aliyokuita, ukijua aliyokutuma shambani ili uweze kufanya kazi, na ukisonga mbele na matendo yako akionekana na katikati ya wale wasiomjua Mwenyezi Mungu, ili waweze kumtukuza. Leo ninakutuma, angalia mwendo wako katikati ya wale wasiomjua Mwenyezi Mungu. Wewe uko taa, wewe ni nuru, unawangazia ili nao waweze kumfahamu. Unaendaje mwendo kati ya wale ambao hawamjui, hawamfahamu, wangali wanaishi katika hali ya usharati, hali ya uzinzi, hali ya kumsaliti mume wake, usaliti mke wake, hali ya ushirikina, ya uchawi, kwenda kuchezea mizimu, kwenda kuchezea mizimu, hali ya kutunza na kutumaini miungu midogo midogo, kutumaini mizizi. Inawezekana unanisikia wewe unangara unategemea mizizi, ungali unaishi kwa tamaa ya kimwili, tamaa inayopingana na roho, ndiyo ungali unaishi. Ungali unaishi katika hali hiyo, lakini Yesu anakuhitaji leo, anakuhitaji baba, anakuhitaji mama, anakuhitaji binti, kijana, uje bila kuangalia, kama maandiko yasemavyo katika kitabu chake, katika Isaya, kitabu cha nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 18, ukiendelea kusoma kama inasema kwamba haijalisha dhambi zenu, madonda yenu ni yajapokuwa mekundu kama damu, lakini anasema kwamba mutakuwa weupe kama sufu, mutakuwa weupe. Anasema nitawatakasa na kuwa weupe kama theluji. Uje, usiogope. Yesu anakuhitaji. Yesu anakuita wewe kahaba. Yesu anakuita wewe mwizi. Yesu anakuita wewe mshirikina. Yesu anakuita unaoishi maisha ya matusi, maisha ya wivu, maisha ya majivuno, maisha ya kiburi, maisha ya ushiriki, ya ubaguzi, ya kula rushwa. Yesu anakuita. Anasema njoo mwanangu, njoo nikurehemu, njoo nikusaidie, njoo nikutue mzigo. Unachoka, unachoka baba, unachoka mama, ungali unaishi katika uzinzi, ungali unajificha mume wako, unajificha mke wako, unasafiri, unaenda katika manyumba mengine. Yesu anakuhitaji mtoto wa Mungu. Anakuhitaji ukijua wewe ni mkimbizi, ukijua mimi ni mkimbizi, ili mauti isiukute katika hali hiyo, isiukute ungali unaitwa kahaba, isiukute ungali unaitwa mchawi, isiukute ungali mwizi. Haujui mauti inakuja lini, haujui saa au siku. Na ndio maana Yesu anakuhitaji leo, anakuhitaji, anasema njoni, nimekubali upigiliwa migereza. Aliinua mikono msalabani, akapigiliwa mijeredi, akapigiliwa misumari kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako. Tumepokea wokovu kwa kupigwa kwake, mimi nimepona, kama ilivyo katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 53 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 6. Unaweza usoma kwa kujeruhiwa kwake, kwa kuchomwa mkuki tumepona. Kuna damu iliyotoka. Soma maandiko katika Yohana, Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 34. Ule sikari alipochomeka, alivyomchoma mkuki, kuna damu iliyotoka, kuna damu iliyochanganyika na maji iliyotoka. Hiyo damu inaosha, hiyo damu inaponya, inasafisha. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana siku ya leo ninakuitia mtoto wa Mungu, usikale kimya, usiwe kimya. Nakuhitaji Kristo, nakuhitaji siku ya leo Kristo nakuhitaji. Anasema njoni mwanangu, umechoka, njoni nikurehemu, njoni nikusaidie uweze kufuta ndani ya kitabu. Leo uko katika kitabu cha washarati, uko katika kitabu cha washirikina, kitabu cha wizi, lakini unaweza kufuta kwa damu ya mwana wa kondoo. Unaweza kulifuta jina lako na lisirudie kabisa. Unaweza kufuta jina ya ushirikina, jina ya uzinzi, ya ukahaba, Isirudie. Mungu anafunika kabisa na arudie kuangalia tena. Haleluya, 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 haleluya. Mtoto wa Mungu mahali ulipo, ndiyo maana ninasema kuna sauti inakuita, inakuita kabisa. Achana na majivuno. Majivuno yanayosababishwa na mali. Tumesikia mimi mahali hapa sisi ni wakimbizi, sasa hapa sisi ni wageni. Wageni ni mara mgeni anapokuja, anakuja anatokea sehemu nyingine, lakini unajua kwamba hatakaa bakia mahali hapo, anarudia alipotoka. Tumusifu Yesu Kristo. Nikikuwa mimi ni mgeni, ukikuwa wewe ni mgeni, ujue kwamba andala safari yako, ni andale safari yako. Tunaitiwa ni andale safari yangu, waandale safari yako. Tuko wasafiri. Utasafiri namna gani? Leo akija utasafiri namna gani? Baba, mama, kijana, hata ukuta ukoje? Nilisema kila mara, ni wakati naposema ungesema Kristo ikuja muda na saa hii, ninamuona, ninaungana naye. Hayo ndio maisha tunaitiwa kuishi. Ninaenda pamoja naye, ninainuliwa kwenda kumpokea. We unafikiria nini? Au unasema kesho mwaka ujao ndipo nitakubali kumpokea Kristo? Hauyajui na yanayoweza kutendeka kwa saa moja tu au kwa dakika mbili tu. Hauyajui, hauyafahamu. Na ndio maana hii ni sauti inayokuja kwako. Usiipuuze, usifanye, usikuwe pumbafu, lakini ujue. Unaendelea kusema pana, nitatoa katika wizi baadaye, lakini haujui. Leo unaweza kuingia, naingia barabarani, naenda kwenye gari, naingia kwenye nani, tayari nakutana hapo, ndio maisha yangu yanamalizika. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Tengeneza maisha yako ngali na muda. Tengeneza maisha yako. Tumesikia neno hili katika waraka wa Petro wa kwanza sura ile ya 4 mstari yule wa 10 ule mstari wa 2, tulisikia kwamba tangu sasa, sio kusema tangu kesho au tangu mwaka ujayo, tangu sasa maisha ambayo nabakia kuishi duniani, ninapaswa niishi kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Haleluya, haleluya. Inapaswa niishi kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Inapaswa niishi kwa kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu mwenye nguvu, Mungu aliyomwacha, aliyotupenda, aliyotuonesha upendo wake kwa matendo, akamtoa mwanake wa pekee Yesu Kristu, akakubali kuchomwa mkuki, akapigiliwa mijeledi, akachomwa. Mimi nimepona, na wewe umepona, na wewe utapona. Ile njia uliyoifunga naweza kuifungua. Muruhusu Roho Mtakatifu ingie ndani yako. Muruhusu Kristo aje ndani ya maisha yako, naye maisha yako yatabadilika. Maisha yako yatabadilika. Wewe maisha yako yatabadilika. Muruhusu, muruhusu Kristo mwana wa Mungu, muruhusu Roho wa Mungu aingie, ndipo utakula pamoja naye, utalala pamoja naye. Hataifuta oga yote, hataifuta. Hautakuwa na oga, hata kalifurika zikuwepo, hata jangwa zikija mupya, hautakuwa na hofu, kwa kuwa unajua kwamba umeweka matumaini kwa mfalme wa wafalme, umeweka matumaini kwa Bwana wa mabwana, ndiyo mwana wa kondoo Kristo, Kristo Nazareti, ambaye ametupenda, alikubali kujitoa mwenyewe, akatoa uhai wake kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Nami niko hapa nimshuhudie, nishuhudie upendo wake, nishuhudie ukuu wake, aliyoyatenda, anayoyazidi kuyatenda, atakapoyatenda leo. Unaposikia ujumbe huu, ninajua atayatenda. Ninajua kuna ambaye ataenda uponya, atawaponya roho na mwili, kulingana na jinsi unavyopokea, kulingana wewe mwenyewe unavyopokea. Kristo iko tayari kutendea makubwa, iko tayari kuokoa, iko tayari kuponya, iko tayari kukupa kazi unahitaji, iko tayari kukupa mtoto unahitaji, ipo tayari kukusaidia kuingilia ndoa yako, kama wewe mwenyewe ukimruhusu. Kama wewe ukimruhusu. Tazama, nasimama mlangoni, ninabisha hodi.
Mtu akisikia sauti yangu na kuingia na kunifungulia, nitaingia, nitakula pamoja naye, yeye atakula pamoja nami, mimi pamoja nawe na yeye. Ufunuo wa Yohani sura hiyo ya 3 mstari kwanza mstari wa 20 hadi wa 21. Soma maandiko ukimfungulia moyo wako leo, ukikubali kufungua moyo wako, ukikubali usema ninamhitaji Kristo, ninakubali kufungua moyo wangu, ninakubali kuacha dhambi, uovu, ninakubali kusamehe, utakuwa kiumbe kipya, mtoto wa Mungu. Jaribu uone, jaribu onje utamu wa Yesu. Yesu nakuhitaji, nakuita. Jaribu onje utamu wa Yesu. Jaribu onje, jaribu onje utamu wa Yesu. Haujawahi kula utamu, lakini onje utamu wa Yesu. Umekula vyakula, sijui umefanya nini, lakini utamu ndani ya Yesu hautaupata sehemu nyingine. Hautaupata sehemu nyingine, hautaupata kwa kitu chochote. Wengi wanajificha, wengi wanadanganya, wengine watenda uzinzi. Hata vijana ukinisikia huko Amerika, Australia, Canada au huko katika nchi yoyote, hata Afrika, munadanganyika. Wengi wanadanganya, wanaungana. Wengi ukatenda uzinzi, ujaribu sikie. Hiyo ni pepo, hiyo ni sauti ya ule mwovu shetani. Hakuna utamu ulimo ndani ya Yesu utaupata, hautaupata kwa kitu chochote. Utamu ulimo ndani ya Yesu. Yesu ndipo kuna utamu, kuna fahamu, kuna furaha ya ajabu. Hautainunua, hautaipata sehemu yoyote. Sehemu utapata maangamizi. Inaofuata ni tabu, ni masikitiko ya mambo mengine, lakini kwa Yesu ni furaha. Kuna utamu ndani ya Yesu. Kwa hata tukikuwa kwenye changamoto, tukikuwa hata kwenye shida, tukikuwa na matatizo, tuna matumaini na neno lake, tuna matumaini na neno lake, tuna imani na neno lake, tuna imani na neno lake, na ndio maana hatufe moyo. Na ndio maana hatufe moyo, na ndio maana tunakuwa na furaha. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, haya machache na kukusaidia uweze kuendelea kusimama imara na kumpendeza Kristo na kugeuza maisha yako, mwendo wako kuanzia sasa uishi kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Ninapenda siku moja tuende mbinguni, mtoto wa Mungu. Ninatamani usibakie mahali hapa duniani. Kristo atakapokuja upokea kuwachukua waliomwamini, atakapokuja uchukua kanisa, na usibakie mahali hapa katika mateso. Ninatamani tuungane, twende kumpokea pale angani kwenye wingu atakapokuja mtoto wa Mungu. Na ndio maana tenda mema ungali unaishi, matendo yako na kuwe nuru mbele ya wale wengine wanaokusingizia, na waweze kumtukuza Mwenyezi Mungu, waweze kumuinua Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi ya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Mungu akupe uelewo, weze kuelewa zaidi. Ninaomba Roho wa Mungu azidi kufundisha zaidi, ili ujue kwamba ukiishi kwa neno maisha yako hatabadilika. Ukimwamini Kristo maisha yako hatabadilika. Utakuwa sio mtu wa kawaida tena, kwa kuwa Yesu akiwa ndani yako, ya kale ameishi, mambo mapya anaanza. Amen, haleluya. Asante Yesu, ninakupenda Yesu. Basi mtoto wa Mungu, tunafikia kipindi kingine kizuri cha mahitaji yetu. Twende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie bila wewe hatuwezi chochote. Tumwambie tunakuhitaji, tunahitaji, familia yangu inakuhitaji, familia yangu inakuhitaji, watoto wangu wanakuhitaji, ofisi yangu inakuhitaji, basi wangu nakuhitaji. Ninakuhitaji katika uchumi wangu, ninakuhitaji katika uchumba wangu, ninakuhitaji katika huduma yangu, ninakuhitaji katika maisha yangu ya Ukristo, ninakuhitaji. Mwambie tunamhitaji Kristo, tunahitaji Ninakuhitaji kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya magonjwa yangu. Angalia, watoto wamejaribu, wameshindwa. Sina msaada mwingine, sina mwingine wa kumkimbilia, sina mwingine anaweza kunitoa hapa, sina mwingine anaweza kuniongezea siku. Ni wewe Mwenyezi Mungu. Ninahitaji damu yako Bwana Yesu, nina kiu na damu yako Bwana Yesu. Na wengi nasema nina kiu na wokovu, nina kiu na ukutambua Yesu, nina kiu na kuweza kuishi kwa neno lako. Haleluya! Tunaenda kuomba, mtoto wa Mungu, tunaenda kuomba, na usijifiche, usinyamaze kimya. Endelea kuita damu ya Yesu. Ni damu yenye nguvu na mamlaka, ni ile damu iliyomwagika Kalvari, ni ile damu iliyotoka alivyokuwa, ile damu iliyotoka alivyokuwa amepigiliwa, amechoma mkuki, alivyopigwa mijeledi. Tunaenda kuomba. Inua mkono wako kichwani mwako kwa ishara ya imani, au weka kifuani unaumia mwili wote, ambao ujitikise katika muda na saa hii. Ukiweka imani, utaona mkono wa Yesu, utaona kazi na utendaji wa damu ya Yesu. Haijalishi uko unasumbuliwa na nini, haijalishi uko katika hali ngumu, lakini ninakuomba kitu kimoja tu, uiamini damu ya Yesu, damu ya mwana wa kondoo, ukairuhusu ikafanye kazi juu yako, ndani yako, ndani ya afya yako, ndani ya viungo vyako. Iruhusu ndani ya ndoa yako, iruhusu ndani ya ofisi yako. Ita damu ya Yesu, tengeneze mambo yako ndani ya kampani yako, ndani ya uchumi wako, ndani ya uchumba wako, ndani ya wajirani wako. Amani katawale. Ruhusu damu ya Yesu ndani ya watoto wako. Mwambie Yesu, usinipite, ninahitaji damu yako, ninahitaji mkono wako niguswe na wewe. Ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie wewe wa ukimwi, mwambie wewe wa kansa, mwambie wewe ambaye unateswa na kisukari, unateswa na estoma na vidonda vya tumbo, unateswa na magonjwa na kichwa muda mrefu, mafua amefunga, unaoma katika muda na saa hii, haujitikisi. Mwambie unaosumbuliwa tena na malaria. Mwambie wewe ambaye mguu umevimba, tumbo imevimba, mkono umevimba, watu wanasema imekwisha, huyu hajapona tena, lakini mwambie Yesu, ita damu ya Yesu, usishangale, lakini mshukuru tu, umrudishe utukufu kwa yatakapotendea, umupe ushukurani. Naenda kuomba, naenda kuomba, omba pamoja nami. Kuta zinaanguka, bonde ya milima inaenda kuvunjika, milima inaanguka, kamba zinakatika kwa damu ya mwana wa kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo ambaye inasafisha, ambaye ina uwezo kuponya na kutakasa. Tunaenda kuomba, mtoto wa Mungu, usikuwe kimya, usikuwe kimya, uombe, uombe pamoja nami. Tuombe. Yesu akatembeye. Mwambie, tembea Yesu siku ya leo, nitembelee ndani ya familia yangu. Hata mwambie atembee ndani ya mifugo yako, mwambie atembee. Tembea Yesu. Yesu anaanza utembea, Yesu anaanza utembea. Mwambie tembea, tembea juu ya afya yangu, tembea juu ya viungo vyangu, tembea juu ya watoto wangu, tembea kati ya watoto wangu, kati ya wafanyakazi wenzangu, mutembelee bosi wangu. Endelea kusema Yesu tembea. Mruhusu Yesu atembee. Tembelea maisha yangu, ninakubali kukufuata, uwe Bwana na Mwokozi. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, tazama ninawaleta watoto wako wa kiume na kike kutoka pande nne za dunia ambao wamesikia ujumbe huo Bwana Yesu, na watakapoupokea kutoka kwa wengine, weze kuwasaidia waweze kuishi kwa matendo. Bwana, umeitia kwamba Umetuambia sisi ni wakimbizi, basi tunaomba tuweze ukatuitia tuishi katika maisha mema, matendo mema. Tazama mtoto wako wa kiume na kike ameguswa na neno hili, limemchoma moyo, anataka anatoke katika hali ya wizi, anataka fute jina lake katika kitabu cha wizi, anataka fute jina lake katika kitabu cha wachawi, anataka fute jina lake katika kitabu cha washirikina, kitabu cha wivu, cha wawongo, kitabu cha wauaji, kitabu cha ubaguzi na kitabu cha majivuno na kiburi, jaruzi na mambo katika kitabu cha matusi. Anahitaji atoke katika hali hiyo. Anakuhitaji Yesu, anasema ninakuhitaji, nina njaa na wewe. Bwana ulisema nitawanyunyuzia maji safi, nitaiondoa ile roho kama iliyokuwa roho iliyokuwa kama jiwe, nitawapa roho yangu, nitayatia maneno yangu ndani yenu, nitawapa kufuata agizo langu. Bwana usinyamaze kimya, basi ukaiondoe roho ile ambayo wameikataa wenyewe, wanaona nimewazuru, wanaona kwamba ukikuja waweza wakakuona, lakini wameamuru kuachana na uovu, wameamuru kuachana na uzinzi na usharati. Bwana usiachilie kamwe, ruhusu pepo hiyo ikaondoke ndani yao, ruhusu mumea ukaondoke ndani yao, ili utukufu na heshima ikurudilie Bwana. Ninajua wewe ushindwe. Mungu umekuja Bwana Yesu, ulikuja kwa ajili kwa kondo ziopotea, ulikuja kwa ajili ya walio wagonjwa ili waweze kupokea uponyaji, na ndio maana ninakuomba katika muda na saa hii, wagonjwa wa roho, wagonjwa wanahitaji kuona, wanahitaji ufahamu, wameteseka na ukahaba, wameteseka na uzinzi na uongo, lakini leo nakuhitaji. Wameteseka na wizi, wanatesarata koroko tirikisirikata ntorokotako rikisirikata rakata, toka kwa jina la Yesu. Pepo ya kahaba, pepo ya wizi, pepo ya usharati, pepo ya uongo, pepo ya uongo, toka kwa jina la Yesu. Achilia binti huyo, achilia babaratato rapatato parakata parakatato, toka, achilia kabisa, ondoke Yesu nyumba yako. Pepo kahaba, pepo kahaba, pepo kahaba, pepo ya wizi, pepo ya wizi, pepo ya uaji, ondoka katika muda na saa hii. Parikatako sa hasira nikaondoka katika muda na saa hii. Kiburi kinaachilia, pepo kahaba inaondoka, inakimbia, pepo ya kichawi, ya kichawi inalipuka, inalipuka, rikata, rikata, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka, navunja bonde, ninateketeza milima inaanguka, kamba zinakatika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia, wewe sio mtoto wako, hayo sio makao yako, hayo sio makao yako. Bwana ninakusihi basi wanyunyuzie maji yako safi, wape moyo wa utii, moyo wa kufuata, moyo wa kuishi kwa neno, ili waweze kupendeza mbele ya uso wako katika matendo yao ya kila siku. Wape nguvu ya kuomba, wape nguvu ya kusoma neno lako. Neno lako ndiyo chakula, ndiyo msimamo wa safari yetu ya kuelekea mbinguni. Ninawakabidhi tena Bwana Yesu, asante kwa kuwasafisha na kuwatakasa kwa damu ya thamani. Asante kwa wafanya viumbe vipya ambao wamekubali kukuchukua uwe Bwana na Mwokozi, wamekubali kumtenga yule mwovu shetani. Basi utukufu na heshima ni vyako. Nikubalie niwalete wajazito, niwalete ambao ni wajazito katika muda na saa hii na watasa. Bwana usinyamanze kimya. Ninawakabidhi wanaoelekea kujifungua. Bwana ninawaweka mikononi mwako wasaidie. Mahali popote mama iko mahali hapa mjamzito, haijalishi amefika hospitalini, haijalishi amepita wiki, amepita wiki mbili tatu. Bwana ninajua aliye muombaji ni wewe. Ninakusihi ukakifungue kile kilichofungwa kwa damu yako Bwana Yesu. Achilia mama yaweze kujifungua salama, haijalishi ametamka maneno namna gani. Bwana ninatamka uhai juu yake, ninatamka uhai juu ya mtoto iko ndani ya tumbo lake, ndani ya tumbo lake Bwana ninatamka kujifungua salama kwa uwezo Wako. Wewe ndio muumbaji, wewe ndiyo kila kitu. E Mwenyezi Mungu, tawala na mama huyo mtasa, angalia anahitaji ujauzito, angalia anaishi na mume wake muda mrefu, angalia wajapata mtoto. Bwana Yesu, wewe ambaye ulisikia ulimsaidia Sara, wewe ambaye unaweza Bwana Yesu, ulisema atakuwepo mtasa. Mungu usinyamanze kimya, tazama na kulilia usiku na mchana, ana imani na neno lako, anajua kama lisipowezekana kwa kinawezekana. Mungu ukisema hata mwezi unaweza upata mimba Bwana, wewe ukisema hata kirara na siku ya leo anaweza upata ujauzito Bwana Yesu. Anaishi na mume wake, anaishi na mume wake wa ndoa Bwana Yesu, usiachilie kamwe. Tazama Mungu wenye nguvu na mamlaka, ondoa yale yaliyokuwepo Bwana. Wewe ambao unatenga na kufungwa viliyofungwa, Mungu wewe wenye nguvu, haijalisha ni kazi ya ulimwengu shetani, haijalisha ni kazi ya ushirikina, ninakwenda kufufua kilichofungwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Rakatokosirika paratikorokotikisiki rikataka parakatakorokosiki, nafufua kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana, ninafunga kile chochote Ibilisi alikuwa ameinua, kinateketezwa, kinafungwa kwa jina lako Bwana Yesu, kinafungwa kwa jina lako Yesu Mesia. Kisimuzuru mama huyo, haisimuzuru katika maisha yake. Bwana msaidie, na utukufu na heshima vitakurudilia. Mtoto atakuwa shukrani ya wewe, atakurudisha utukufu. Ninajua una uwezo Bwana Yesu. Ninawaweka watoto wako ambao wamechanganyikiwa, ambao fahamu zimeondoka, wamekuwa kama vichaka. Bwana Yesu, umemwaga damu yako msalabani. Nina imani na damu yako ina uwezo, natenda makuu na maajabu Bwana Yesu. Inaangamiza nguvu ya ule mwovu shetani. Na muda na saa Ibilisi akasikia na watawala wake wote hawana mamlaka yoyote, kwa sababu damu yake imeshashuka, kwa sababu wingo wako ulishashuka. Basi ninaomba tembee Bwana Yesu, tembelea mama huyo, binti huyo, angalia familia inalia kwa ajili ya mabadiliko ya binti huyo ambaye kuna kawaida, haiko kawaida tena, ameingiwa na ile roho ya ule mwovu shetani. Bwana angalia, ulisema mchawi, mwanamke mchawi ni bora kufe. Bwana naomba usinyamaze kimya. Angalia kile kilichopandwa ndani ya mama huyo, kilichopandwa ndani ya baba huyo, kilichopandwa ndani ya kijana huyo, kiende kuangamia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninatuma moto toka kwako Bwana, achilia moto muda na saa hii, ukamkumbe na mama mahali palalipo, mahali paliko na kanyaga mguu. Damu yako Bwana Yesu uliokutana na Paulo alivyokuwa anaitwa Sauli, ulimkumba Bwana, wingo wako kamkumba kadondoka chini. Bwana kutana na mama huyo, kutana na yule aliyochanganyikiwa. Bwana usinyamanze kimya, kutana Bwana Yesu, ile roho ikaweza kuondoka ndani yake, ile roho ambayo kuipana ndani yake iondoke, rudi kuwa na ufahamu kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu. Nina imani na damu yako, ninaita damu sio rito rikata toto tikirikata torokotoko, ni damu yenye nguvu, iteketeze, irudisha ufahamu ndani ya mama huyo, ndani ya kijana huyo. Bwana anapokutana damu, anapokanyaga damu yako Bwana Yesu, na umfunike, umwezeshe asirudie katika hali ile, asirudie hali ile, kwa jina lako Bwana Yesu. Asante mfalme wa falme, asante jemadari mkuu. Ninawakabidhi walio wagonjwa, walioinua mikono, wengine wanaoteseka na tumbo ya stoma, magonjwa ya visukari, kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya presha, mapungukiwa damu, vivimbe, vidonda. Bwana, waliokuwa wanapumulia kwenye mipira, waliokuwa na homa, walio na malaria na magonjwa mengine kadhalika, magonjwa ya kishirikina lazima teketezwe na kaondolewa juu ya mama huyo wa kijana, baba, mama, baba, binti. Bwana, ninaomba usinyamaze kimya, achilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu napita, ita damu ya Yesu, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Damu ya Yesu juu ya kidonda chako, juu ya mguu wako, juu ya tumbo ambayo imevimba. Nguvu ya giza inaanguka, Nguvu ya giza inatoka, haijalishi umekula sumu, unaenda kuitapika, inaondoka, inatoka nje kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Yesu, ninaita damu yako. Yesu, ninaita kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya baba huyo na mama huyo. Siite damu ya mnyama, siite damu ya mbuzi, sio damu ya ng'ombe, sio damu ya kuku au ya nguruwe. Naita damu yako Yesu, ile damu iliyotoka msalabani, ulivyochomwa mkuki, ulivyopigiliwa mkuki, ulivyochomwa mkuki, ile damu iliyotoka rwavuni iliyochanganyika na maji, nahitaji kwa ajili ya watoto hao, nahitaji kwa ajili ya wagonjwa hao, ende kudondoa katika muda na saa hii, ikamdondokea mahali popote alipo. Nina imani na mkono wako, nina imani na damu hiyo. Damu yake inaponya, damu yake inasafisha, ikafungue vifungo, ikateketeza magonjwa hayo. Sira sakoroko santa, rika sakoroko santa, rika sakoroko santa, santa santa santa. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umewanyoshia mkono, asante kwa wale ambao umewaponya kwa damu yako, asante damu ya kupita tumbo hilo, asante damu ya kupita katika mguu huyo, kupita mkono huo, kupita kichwani hapo, kupita katika mafua, ruwavuni hapo, kwenye kiuno hapo, kwenye jisho, kichwa, asante kwenye shingo, asante damu ya Yesu, asante Bwana Yesu, asante na wakurudishe shukurani. E Mwenyezi Mungu ulio hai, asante kwa wale ambao umewaponya. Tawala wenye ndoa, ninawaweka wenye ndoa mikononi mwako, wanahitaji amani, wenye uchumba, Bwana usinyamaze kimya, wape amani, rudisha amani, muondoe ule mwovu shetani, mulango alikuwa amefungua na ufunga kwa jina lako Bwana Yesu. Rudisha amani ndani ya ndoa ya baba huyo, kijana huyo, futa pepo kahaba, ninaitengwa kwa jina la Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Pepo kahaba ulioingilia katika familia hiyo kwa kuweleka ili watengane, ninakuondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaomba kwa ajili ya kijana huyo, baba huyo, mama huyo, nahitaji kazi. Bwana, tazama kazi zote ni zako, tazama wewe ndio ulio na kazi zote, usinyamanze kimya, musaidie. Simama wewe mwenyewe umsaidie Bwana, anahitaji kesho, msaidie. Wewe ndio na kazi zote. Nina matumaini na neno lako. Ninawaweka watoto wako katika uchumba wao, uwasaidie Bwana. Wewe unaojua mume mwema na mke mwema, Bwana ukatende, kisipokuwa cha kwako kifunge na kilicho cha kwako kifungue. Asante Mwenyezi Mungu. Ninawaweka walio na mauchume, Bwana ingilia uchumi wao, wanaokulilia wanahitaji Bwana, uchumi umeshuka, ingilia Bwana Yesu, wasaidie. Wamekubali kufanya Bwana na Mwokozi, wamekubali kukabidhi kila kitu. Basi Bwana Yesu, usinyamaze kimya, sikiliza kilio chao kwa ajili ya kampani yao, amani ndani ya ofisi zao, amani mahali ambapo wanatumika, utukufu na heshima vitazidi kurudilia. Ni katika jina la Bwana Yesu ninaomba damu yake ifunike, ifunike mtoto wako, ili ndio ondoa ajali zilizoandaliwa na zifuta na kuzitengua juu ya mtoto wa Mungu huyo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninafunika barabara, ninafunika vyombo napokwenda navyo mtoto huo kwa damu yako Bwana Yesu, kwa damu yako Bwana Yesu, kwa damu yako Bwana Yesu, tunajifunika damu yako Bwana Yesu. Basi nakushukuru kwa yale ambayo umeyatenda na yale utakapoyatenda. Ninashukuru, utukufu na heshima vikurudilie. Wakushukuru watoto wako kwa yale utakapowatendea, kwa yale ambayo umewatendea. Heshima ikuwe yako, nasi tuko chini ya miguu yako. Asante Baba, pokea sifa na utukufu na heshima ni vyako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mtoto wa Mungu, ninakutakia asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema, usiku mwema, kulingana mahali ulipo. Lakini ujue mimi ni mgeni na wewe ni mgeni, mimi ni mkimbizi na wewe ni mkimbizi. Tengeneza safari yako ya kuelekea mbinguni. Usikubali, usimpe mlango ule mwovu shetani, lakini tusonge mbele. Siku moja tutafurahia mbinguni, tukiimba hosana, tukizunguruka kile kiti cha enzi cha mwana wa kondoo. Basi usisahau kwamba Mungu anakupenda, mtoto wa Mungu, lakini na mimi pia ninakupenda. Ninakutakia wakati mwema na shughuli njema. Tutazidi nikutakia weekend njema.
Wikende ya amani, wikende ya afya. Mungu awe pamoja na wewe. Wikende ya kusoma neno la Mungu na kulipeleka katika matendo. Mwenyezi Mungu akipenda, tutazidi Jumatatu. Kwa heri mtoto wa Mungu, barikiwe sana.